Kutegemea akili kunaweza kutoa kwa Mungu, ukamweka Mungu pembeni, halafu akili ikachukua nafasi. Hapo ndo unakuta watu wengi wanaanza kumkufuru Mungu na kusema Mungu hayupo. Unaona wamiliki wa au matajiri wakubwa duniani, watu maarufu wakubwa duniani, baada ya kuwa maarufu na kwa sababu ya vipawa vyao na vipaji vyao, wamesema Mungu hayupo, hakuna Yesu, hakuna dini hivyo. Kuna wengine wako hapa Tanzania wanakwambia mimi siamini kwa habari ya Mungu naamini kwa habari ya nguvu ya asili. It's not true, ni uongo mkubwa. Hivyo ukijiangalia hakuna chochote kilichokuumba. Yaani ukijiangalia ulivyo, unaongea, wewe sio redio unaongea, damu zinapanda na kushuka hivi, hujawahi kuwa yani, mimi nasema kwa mtu ambaye anasema Mungu hayupo ni mtu ambaye niseme mtu ni mvivu wa kufikiri. Mtu ambaye anasema Mungu hayupo ni mvivu wa kufikiri. Kaangalia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, utaona Biblia pale inasema kwa habari ya watu ambao wanasema Mungu hayupo. Utaona Biblia inaongelea kwa habari ya watu ambao wanasema Mungu hayupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya akili yao, na kwa sababu wanasema Mungu hayupo wamefanya maovu. Mtu yoyote ambaye, na Biblia inasema watu wote ambao wanasema Mungu hakuna ni wapumbavu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. So mtu yoyote ambaye hata kama ni maarufu kiasi gani, hata kama Facebook ana viewers wa kutosha, kama anasema hakuna Mungu, huyo ni mpumbavu according to scriptures. Na uwezi ukawa mjanja kama unasema uappreciate uwepo wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu pia cha Warumi sura ya kwanza, ukiangalia kwenye mstari wa 18 na kuendelea pale mpaka 20 na kitu, utaona kwa watu ambao wanatambua ya kwamba Mungu yupo, lakini hawataki ku appreciate. Yani hawataki ku appreciate ya kwamba Mungu amewaumba tofauti na Daudi. Daudi alisema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza, lakini kuna hawa ndugu ambao wanakataa kumappreciate Mungu ya kwamba ndiye aliyewaumba, ndiye aliyewapa pumzi. Hiyo ni changamoto ya kiroho kubwa sana ni changamoto ya kiroho kubwa sana, na ndio inayowapelekea watu kukufuru na kuwa na dhambi ambazo hazisameheki. Lakini kwa sababu ya ujinga na ule upumbavu ambao umeandikwa kule kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu anawachaga tu, anawasamehe. Biblia inasema nyakati za ujinga Mungu alijifanya azione. Kwa hiyo kuna mtu anasema hakuna Mungu, ajitokeze hapa basi aniue sasa hivi. Mungu anasema mtoto lijinga, ngoja niliache. Siku moja akipata akili litajua kwamba nipo. Mungu akusaidie sana. Amen.